Shalom, shalom, mpendwa katika Kristo, nimekujia na ujumbe kwa tariki ya leo ya kwamba Bwana atakupigania wewe. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 14, maandiko yanasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mpendwa unanifuata kwa majira kama na haya, katika maisha ya mwanadamu kuna vita ambavyo mwanadamu ama mtu anaweza kuvipitia, lakini nguvu ama fedha ama dhahabu ama marafiki hawawezi kumupea ushindi. Vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Vita vya hatima yako ni vita ambavyo wewe mwenyewe ama fedha yako zinakupatia ushindi, lakini Bwana mwenyewe ndiye anaweza kaingilia kati. Mahali ambapo tumesoma wana wa Israeli wamejikuta katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, wamejikuta pale ambapo bahari ya Shamu ni mbele yao, milima imewazunguka pande zote mbili, na jeshi la Farao linawajia nyuma. Na katika hali kama na hii, neno la Bwana, neno la faraja likawajia, aseme Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Leo nimekuja kumtangazia mtu mmoja ya kwamba Bwana Mungu atakupigania nawe utanyamaza kimya. Yesu Kristo atakupigania nawe utanyamaza kimya. Shida ya wanadamu wa leo, hawaachi Bwana wapiganie, wanataka kujipigania wenyewe, na unapojipigania mwenyewe unajikutana ya kwamba unashindwa, unajikutana kwamba unashindwa. Wana wa Israeli walijikuta mahali ambapo akili yao imeisha, wamejikuta mahali ambapo kwa macho ya binadamu wamekuwa wamekwama, lakini katika ile hali ya kukwama neno la faraja likaja, aseme wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Neno la ushuhuda likaja, ya kwamba Bwana yu pamoja nao, ya kwamba Bwana atawapea ushindi. Nimekuja kumwambia mtu anayenifuata kwa majira kama na haya, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania. Bwana Mungu amewaruhusu wana wa Israeli wafikie mazingira yale ili wapate kujifunza kitu, ufunuo mkubwa, ya kwamba pale ambapo nguvu za mwanadamu zinaisha ni pale ambapo nguvu za Mungu zinaanza kuonekana. Pale ambapo uwezo wako umefikia mwisho ni pale ambapo Mungu mwenyewe atajitukuza, ni pale ambapo Bwana ataonesha matendo makubwa kwako na kupatia tena ushindi. Bwana Mungu atakupigania, Bwana Mungu atakupigania. Bwana huwapigania walio wake, Bwana huwapigania walio wake. Haijalishi unapitia muda gani mpendwa, nitakwambia kwamba Bwana atakupigania, usikate tamaa. Bwana atakupigania, Bwana atakupea ushindi kwa viwango ambavyo si vya kawaida, kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Maana ya kukaa kimya, watu wengi hufikiri ya kwamba kukaa kimya ni kutokufanya chochote, lakini Bwana kuambia wasikae bila imani. Kukaa kimya ni kuendelea kumtegemea Mungu, ni kupandisha imani yako tena, ni kuona ushindi katikati ya esheke, ni kuona ushindi katikati ya magonjwa, ni kuona uponyaji katika hali ambapo ulimwengu umesema ya kwamba umemalizika. Kukaa kimya ni kuondoa hofu, ni kuendelea kumtegemea Mungu. Kukaa kimya ni kuacha kujitegemea, nawe utaona wokovu wa Mungu. Bwana Mungu atakupigania katika yale matatizo yako. Watu wengi hushindwa kukaa kimya, watu wengi hufikiria kwamba kulalamika sana ndio solution, lakini solution ni kumtumainia Mungu. Vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Bwana Mungu atakupigania katika viwango ambavyo si vya kawaida. Wewe jipe moyo, wewe simama, maana anasema katika Isaya 43 na mstari wa pili aseme, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, upitapo katika mito, hiyo mito haitakugarikisha, mito haitakubeba. Bwana hakusema ya kwamba hautapita katika maji, anasema ya kwamba upitapo katika maji ama unapopitia ile vita, Bwana yu pamoja na wewe. Bwana atakupigania, Bwana atakupea ushuhuda. Nimekuja kumtangazia mtu ambaye anapitia vita vya ndoa, ndoa yake haikamatiki. Nimekuja kuambia kwamba Bwana atakupigania. Yawezekana unapitia vita vya magonjwa, vita vya familia. Nimekuja kutangazia ya kwamba Bwana atakupigania, Bwana atakupigania katika yale matatizo yako.
Hatima yako, yawezekana hatima yako inapiganishwa, yawezekana fitiri yako inapiganishwa. Acha nikuambie kitu, wakati Bwana Mungu alipofunua fitiri ama hatima ya Yusufu, ndugu zake waliposikia fitiri ya Yusufu waliinuka na kuanza kupiganisha hatima ya Yusufu. Lakini nampenda Yusufu, alibaki mwaminifu katika Bwana. Haijalishi walikusudia kumwangamiza, haijalishi walimchimbia shimo la kumtupa ndani, Bwana Mungu alimpigania. Atakufanya njia pasipokuwa na njia, hata kuleta mawazo ya kwamba wamuhusishe, wakifikiria kwamba wanapomuhusisha wanamkwepesha katika destiny yake. Kumbe destiny yake inatengenezwa na Bwana. Kumbe destiny yake Bwana mwenyewe anaichonga, Bwana mwenyewe anapigana. Kwa habari ya Yusufu, Bwana Mungu amempigania na atakuleta ushuhuda, na atakuleta ushuhuda mkubwa. Nimekuja kumtangazia mtu mmoja kwa asubuhi ya leo ya kwamba maisha yako ni mikononi mwa Bwana, ya kwamba Bwana atakupigania. Haijalishi unapitia mito, haijalishi unapitia matatizo, Bwana anasema ya kwamba yeye yuko pamoja nawe. Haijalishi unapitia mito mikubwa, mito hiyo haitakugharikisha. Haijalishi unapitia moto, moto hautakuunguza, lakini wewe utakuwa ni ushuhuda uliye hai. Wewe utakuwa ni ushuhuda ya kwamba Bwana amekupigania, ya kwamba Bwana amekupigania. Mungu huwapigania watu wake kwa njia tofauti, njia ambazo wao hautarajii. Bwana atakupigania. Namuona Yehoshafati alipovamiwa, maandiko yananiambia ya kwamba aseme neno la Bwana likamjia nabii Hazaeli au mwana wa Zekaria, aseme, enyi Yuda nyote, msikie neno la Bwana ya kwamba msiogope, msiogope na msifadhaike, maana vita si vyenyu, bali vita ni vya Bwana. Bwana Mungu amejitukuza na akatumia strategia ambayo mwanadamu ange akaelewa. Hakuna mwenye anaweza kuelewa kama kundi ya sifa na maabudu inaweza kuleta ushuhuda, lakini Yuda imeona mkono wa Bwana. Yehoshafati alipanga waimbaji watakao msifu Bwana katika uzuri wote, na ushuhuda ukaonekana, na ushuhuda ukaonekana. Nakuja kuambia mpendwa, shida yako ni ndogo sana, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania. Na wewe tu nyamaza kimya, nyamaza kimya, na Bwana atakuonekania. Simama katika imani yako, simama katika imani ndani ya Yesu Kristo, maana wewe unatembea ndani ya ushindi, maana Kristo tayari ametupea ushindi. Amesema msalabani ya kwamba yote yamekwisha. Yesu Kristo ametupea ushindi, na taifa la Bwana tunatembea katika ushindi, tunatembea katika ushindi. Na kuja kumtangazia mtu mmoja ushindi kwa maisha yake, na kuja kumtangazia mtu mmoja ya kwamba Bwana atakupigania, nawe utashuhudia, nawe utashuhudia mkono wa Bwana, na maisha yako hayatabaki vile vile. Acha Bwana Mungu akubariki. Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunasema asante tena kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante kwa neno lako ambalo umekuja kutukumbusha tena kwa tariki ya leo. Aseme utatupigania nasi tunyamaze kimya. Baba, naleta taifa lako lote nzima mikononi mwako Bwana. Unawajua na kuwatambua. Unajua ni vita vya namna gani ambao vinavyowaliza usiku na mchana. Asubuhi ya leo tunakuita mtetezi wetu. Asubuhi ya leo tunakuita Mungu unayeweza. Asubuhi ya leo tunakuita Yesu Kristo. Baba, ingilia kati kama vile ulivyoonekania Yehoshafati na yule yote nzima. Baba, ninakuita kwa ajili ya ulimwengu mzima. Baba, ninakuita kwa ajili